Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wama kana min almushrikin, maa anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam huwa afdalu min Ibrahim, lakinahu umira an yattabi'a millata Ibrahim. Pamoja na kwamba Muhammad ni nabii mtukufu kuliko manabii wote na mitume wote, bali viumbe wote, kiumbe bora nambari moja ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pamoja na hayo, Allah anamwambia kisha tukakuletea wahi, ewe Muhammad, ufate mila ya Nabii Ibrahim. Kwa maana hiyo, mtume hata kabla ya kupewa utume alikuwa ni muumini mzuri, muislamu mzuri ambaye hakuwahi kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chochote, na akienda katika gharu Hira kumwabudu Allah kwa mila ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Kwa maana hiyo, kabla ya hija kuletwa kwake rasmi, alikuwa akifuata desturi zile zile, tamaduni zile zile na mila ile ile ya Nabii Ibrahim alayhi assalam. Kwa maana hiyo, ukienda katika Zadul Maad na pia ukija katika Sahihu Jamiu Sahihi Tirmidhi ukurasa 815 ambayo ameihakikisha al-Imamu al-Albani rahimahullah, hadithi ya Abdullah ibn Jabir yaonyesha mtume alihiji mara mbili kabla ya utume na mara moja baada ya utume. Kwa hiyo Waislamu, ibada hii ni kongwe na ilikuwepo siku nyingi, na kwamba ibada hii haikuanza mwaka wa tisa. Mwaka wa tisa amri hii ilikuja tu rasmi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika kujazia zaidi, ndugu yangu Muislamu, Al-Imam Al-Qurtubi katika tafsiri yake juzu ya pili kurasa 92 nasema waqad kana alhajju ma'luman 'inda al-arabi mashhuran ladayhim, hija ilikuwa ni maarufu hata mbele ya Waarabu kabla ya Uislamu. Na tumesoma katika sira namna ujahili wao ulivyopindukia, walikuwa wakitufu uchi hata pembezoni mwa nyumba kongwe ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii ni ibada ya siku nyingi. Nabii Nuh alayhi salam amekwisha hiji, na unaweza kujiuliza kama Nuh alayhi salam amehiji na yeye ni mtume wa kwanza, na leo unatuambia kwamba ibada hii rasmi ilitangazwa na Ibrahim alayhi salam. Nitakwambia ya kuwa kuna ikhtilaf kubwa sana baina ahli ilmi kuhusiana na Al-Kaaba yenyewe ilianza kujengwa wakati gani. Wako waliosema imejengwa na malaika kabla ya hata Adam kuumbwa, wako waliosema imejengwa na Adam mwenyewe, wako waliosema amejenga Suleiman, Ibrahim kaja kurenew tu, na wako waliosema kwa nasi ya Qur'ani ni Ibrahim alayhi salam ndiye aliyetawala zoezi hili kwa ujumla. Katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2196 Mtume sallallahu alaihi wasallam amewathibitishia masahaba katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud, anawaambia ya kuwa amepata wahi kuwa Musa alayhi salam alihiji kabla yake. Kwa ndugu zangu, kabla ya kutumwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ibada hii ilikuwepo na rasmi ilitangazwa na baba wa iman Ibrahim alayhi assalam. Kam kana baina Ibrahima wa Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam, kulikuwa na distance gani baina ya Nabii Ibrahim na Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Bimaana tangia ametumwa Nabii Ibrahim alayhi salam na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kulikuwa na umbali wa kiasi gani au miaka mingapi baina ya Ibrahim na Muhammad alayhima assalam? Katika tafsiri ya Imam al-Qurtubi juzuu ya 6 ukurasa 121 na katika Shu'ab al-Iman ya al-Imam al-Baihaqi, kauli yenye nguvu baina ya Nabii Ibrahim alayhi salam tangia yeye aondoke na Muhammad ibn Abdullah aje, kulipita miaka 2010. Sasa chukua miaka 2010 jumlisha na hizi ambazo tunazo baada ya mtume kuondoka. Maana hii tulionayo 1441 si tarehe ya tangia mtume azaliwe, bali ni tarehe tangia mtume ahame kutoka Makka kwenda Madina. Tukichukua hii 1441 Ambayo tangia anahama kutoka Makka kuja Madina, jumlisha na 2010 miaka, utapata kujua ni zaidi ya miaka 3000 kuelekea 4000 tangia ibada hii ya hija iweze kutufikia sisi Waislamu. Waislamu, nisingelipenda kuongeza mengi, lakini nataka tu uondoke na moja. Ibada hii ni kongwe kabisa na ni ibada ya siku nyingi sana, na manabii wengi wamehiji, watukufu wengi wamehiji, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye amehiji, ijapokuwa amri hii rasmi kwake ilikuja mwaka wa 9 wa Hijra, na hakuweza kuhiji mwaka ule wa 9, akahiji wa mwaka wa 10 na wa 11 akawa amefariki. Kwa hivyo wengi tumebeba kwamba maisha yake amehiji mara moja, tukiwa tuna maana tangia irasimishwe kwake, iwe rasmi kwake, lakini kabla haikuwa rasmi aliwahi kuhiji mara mbili kama nilivyotangulia kusema. Baada ya kusema hayo, niongezee neno dogo alilolisema ndugu Tembo, mheshimiwa mgeni rasmi, shekhe wetu, mzee wetu, mzazi wetu, mwana wa chuoni wetu, Sheikh Suleiman Amran Kilemile. Allah kuhifadhi wewe, amhifadhi Sheikh Suleiman Tahabane, na sote tulikuwa hapa, Allah tuhifadhi, tuseme amin. Ni kweli ndugu Tembo ni ndugu yangu wa siku nyingi sana. Aliponiambia nikamwambia maelezo yako nayapokea, lakini nataka niende nikaone. Kidogo sura yake kibinadamu hakuonyesha furaha. Nikamwambia usistuke. Nabii Ibrahim alayhi salam alimwambia Allah, arini kaifa tuhyi almauta, ewe Mola nionyeshe basi angalau nione namna gani unavyofufua wafu. Allah akamwambia awalam tu'min, wewe Ibrahim, ina maana huamini kama mimi nina uwezo wa kufufua wafu? Akasema bala. Kina Sheikh Kilemile wanajua kwa nini hakusema naam na akasema bala. Bala, akasema naam, naamini kabisa, walakin liyatma'inna qalbi, nataka moyo wangu utulizane tu. Alipoonyeshwa yale aliyoonyeshwa, Ibrahim alishindwa kuvumilia na akawa amezimia. Nikamwambia twende pamoja tukaone. Ni kweli nilipofika nimeona uwekezaji mkubwa sana, jambo ambalo kama kijana limenifurahisha kwamba vijana wa Kiislamu na wao wanajiongeza. Sisi vijana Sheikh Kilemile tuna lugha yetu ya kujiongeza, kwamba vijana wenzangu wanajiongeza, na hizi ni zama za kujiongeza vijana wa Kiislamu. Na kufanya biashara ni halali kwa nasi ya Qur'ani tukufu, wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Allah amehalalisha biashara na akaharamisha riba. Uwekezaji niliouona nikatamani kumwona huyu kijana anaitwa Tarik ambaye ndo Mr. Kuku. Nikamwambia Tembo, nionyeshe hata basi, manake ni partner wao, wako pamoja kwenye hili jukwaa la hija na Mr. Kuku wametengeneza umoja, namna gani wanaweza wakawasaidia Waislamu wa Tanzania kuwarahisishia, ikiwezekana wote basi waweze kutekeleza ibada ya hija. Akasahau kunionyesha picha kwenye simu, japo tulikuwa pamoja muda mrefu kwenye simu, lakini leo nimemuona. Nilipomuona nimekumbuka msemo wa Kihaya. Sheikh Kilemile, usinione Mwarabu, ni Mzaramu mimi na Muhaya upande mwingine. Wahaya wanasema imanzi tereya, maana yake shujaa hawi mkubwa siku zote. Nikasema kweli sadaka alwahaya. Nilipomwona Tariki mdogo mdogo nikasema kweli Wahaya wamepatia kusema imanzi tereya, bimaana shujaa hawi mrefu, hawi mkubwa. Mashujaa mara nyingi walikuwa wadogo wadogo tu. Mtaniwe radhi nyinyi wakubwa kubwa wa mwili. Huu ni msemo tu nimeusema, si Qur'ani hii. Kwa maana hiyo nikasema kweli huyu Tarik ana haki ya kuwa shujaa kwa sababu ya msemo huo. Mengi zaidi, Sheikh Suleiman Taha Bane ni mwanasheria mkubwa kabisa. Sheikh Suleiman Amran Kilemile, hao ndo wanawachuoni wetu sisi, ndo walimu wetu, ndio wanasheria wetu wenye uwezo wa kudadavua na kuchambua sharia ya dini ya Kiislamu kwa kadri alivyowajalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wao watakuja kutuelezea kwamba uwekezaji huu ukoje kisheria, lakini binafsi nina furaha isiyokuwa na kifani kuona vijana wanajituma, Wamejiongeza, wameweza kusoma alama za nyakati, wakaamua kuwekeza. Upande mmoja wanapata dunia na upande mwingine wanapata dini. Katika Suratul Qasas Allah anasema wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Uislamu si dini tu ya kuswali na kuabudu peke yake tu, na ni dini ya kufanya kazi, ya kutafuta maisha vile vile. Na Mtume anasema antum a'lamu bi umuri dunyakum, nyinyi mnajua zaidi mambo yenu ya kidunia, fanyeni ili mradi yawe ndani ya sheria. Lakini leo tumemsikia Sheikh Muhammad hapa akisema ya kuwa pamoja na hayo vijana hawa wameamua kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika ile sera yake ya hapa kazi tu na ile sera yake kuu ya viwanda. Hivi karibuni Allah akiwawezesha na awawezeshe, tuseme amini ya Rabb, wana mpango wa kufungua kiwanda cha sausage ya kuku tu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, popote pale ulipo, salamu zikufikie. Vijana wa Kiislamu wapo na wapo vizuri. Tatizo letu sisi hatupendi kuweka mambo yetu wazi tu, lakini kazi zinafanywa. Taasisi nyingi za Kiislamu zinafanya mambo mengi, jumuiya nyingi za Kiislamu zinafanya khairati nyingi, zinasaidia jamii kwa mapana na marefu, ila tofauti sisi na wenzetu, sisi tunafanya kwamba Mungu anatosha kujua. Lakini Mheshimiwa Rais afahamu ya kuwa sasa hivi kuna kiwanda kinakuja cha sausage ya kuku, na sausage nyingi tunazokula jamani kupitia katika hizi supermarket zina shubha, mara tunaambiwa kuna nguruwe humo, mara tunaambiwa. Lakini jukwaa la Hija wakishirikiana na Mr. Kuku nafikiri wataweza kututoa katika shubha hizo. Baada ya kusema hayo, yale ambayo nimeyapatia ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pale ambapo nimetereza au nimekosea, basi huo ndio ubinadamu, na hakuna binadamu aliyekamilika. Isitoshe kwamba nimesimamishwa mbele ya mashehe zangu, walimu wangu, wazee wangu, watu ambao siwezi kuwafikia hata nukta katika elimu walionayo, lakini ni wao ndio waliotuambia kwamba tuwe tunasogea sogea mbele, maana jukumu hili ni jukumu la watu wote. Hadha wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.